Wa chama, katibu mkuu, uongozi wa mkoa wa Lindi, uongozi wa wilaya ya Kilwa, itifaki imezingatiwa. Wanachama waheshimiwa wa wilaya ya Kilwa, mabibi na mabwana, taifa la wote, taifa la wote. Tunaingia msimu wa pili wa kilimo, lakini bado njaa imebana, vyuma vimekaza. Sijui hapa Lindi hali ikoje, Kilwa hali ikoje? Gharama za maisha zimepanda mno na zinazidi kupanda. Inabidi uuze korosho kilo 3 ili upate mchele kilo 1. Na sasa hivi marage nayo yakamatiki, korosho kilo 3, marage kilo 1. Hali inazidi kuwa ngumu. Serikali yetu tumekuwa tukieleza mara kwa mara, lakini serikali inakuja na visingizio lukuki. Kwanza inatuambia hali ya maisha ni ngumu kwa vile kuna vita vya Ukraini. Inasema hali ya maisha ni ngumu kwa sababu ya janga la corona. Lakini wengine wamesema kwamba bidhaa zinavyouzwa kwa bei ya juu wanaofaidika ni wakulima. Sasa mniambie hapa, wakulima mnafaidika hamfaidiki? Sisi tunafahamu kwamba bidhaa hizi, mchele, maharage, sukari, viko kwenye maghala ya wakulima wakubwa, wafanyabiashara wakubwa. Hao ndio wanaofanya biashara. Wakulima walishauza mazao siku nyingi na wao wananunua chakula kwa bei ya juu vile vile. Tunaiambia serikali isifanye mzaha na swala la njaa. Maisha yanazidi kuwa magumu. Taifa lolote ambalo haliwezi kujihudumia kwa chakula linakuwa kwenye hatari kubwa. Ni muhimu taifa kuwa na uhakika wa kuwa na chakula cha kulisha watu wake. Sisi ACT Wazalendo, kila tunapopata nafasi ya kusimama jukwaani, tumekuwa tukiikumbusha serikali kuhusu kuongezeka kwa gharama za maisha. Lakini tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka pamba masikioni, hatuoni aueni. Familia sasa hivi inaruka mlo kwa sababu ya bei ya juu. Kama tulikuwa tunaweza kula milo miwili kwa shilingi 10,000, sasa hivi angalau uwe na shilingi 15,000 mpaka shilingi 20,000 ili hiyo familia ipate milo miwili. Sasa hivi tunaelekea kuingia mwezi wa Ramadhani. Wananchi wanaingia mwezi wa Ramadhani hali ikiwa ngumu mno, maisha yamepanda mno. Hatujui kama familia zitaweza kupata hata hiyo iftari, daku sijui itakuwaje. Sisi ndio maana kila saa tunasema hili ni taifa la wote, tunataka maslahi ya wote, tunataka maisha nafuu kwa wote, kwa maslahi ya wote. Tumekuwa tukiambia serikali na tunaikumbusha tena kwamba inawezekana hali hii iliyopo sasa kupunguza hizi bei. Kwanza, tunaitaka serikali kuachia chakula kilichopo kwenye ghala la chakula. Tunajua kuna vyakula ambavyo viliachiwa lakini hazimfikii mwananchi wa kawaida. Yamefika huku mahindi ya bei nafuu. Mahindi mengi yanaishia kwenye makao makuu ya mikoa, makao makuu ya wilaya, kule alipo mwananchi wa kawaida hayajafika. Tunataka mtu wa kawaida aione hiyo nafuu ya bei. Lakini pia serikali imetuambia kwamba imetoa kibali ya kuagiza tani 90,000 za mchele. Kama hivyo ni sahihi, Tunaiambia serikali, huu mchele unaoletwa tunataka usimamiwe, uagizwaji, ugawaji umfikie mtu wa kawaida ili aione hiyo ahueni ya bei ambayo ilitegemewa, isiende kwenye mfumo huu ambao tumeiona kwenye mahindi haya ambayo hayamfikia mtu yoyote. Tunayasikia tu lakini hayatufikii. Tunaamini Bodi ya Mazao Mchanganyiko ikisimamia vizuri ugawaji wa mchele huu utamfikia mwananchi wa kawaida, angalau apate ahueni ya bei. Lakini vile vile tunafahamu mkulima wa Kitanzania bado ana changamoto nyingi: pembejeo, mbegu, usafiri, vifaa. Tunajua mkulima huyu wa Kitanzania akiwezeshwa, akiwekewa mazingira mazuri, akiondokana na kilimo cha msimu, tukaongeza na umwagiliaji, tutapata chakula kingi zaidi ili tuweze kulisha taifa letu. Maisha nafuu ya wote, maisha nafuu kwa wote. Lakini pia tunafahamu ghala la chakula limekuwa likitakiwa kununua mazao kwa wakulima wakati wa mavuno. Tunajua bajeti yao imeendelea kuwa ndogo, kwa hiyo tunaitaka serikali iwaongezee bajeti ili iweze kununua chakula wakati msimu wa mavuno mengi, na tukipata hali kama hii ambapo bei ziko chini, ziko juu, vyuma vimekaza, iweze basi kumletea huyo mwananchi wa kawaida ahueni kwa kutoa kile chakula kwenye ghala na wananchi wapate bei nzuri. ACT Wazalendo, sisi daima tumekuwa ni chama ambacho tunasimama na wananchi, na tutaendelea kuikumbusha serikali kwamba wa msimu huu tunataka bei zishuke. Tunahitaji serikali iwajibike ili mwananchi apate unafuu wa maisha. Maisha nafuu kwa wote, maisha nafuu kwa wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.